Ilipofika ya kuondoka kwenda Mombasa, baba hakukubali. Aliambia mama, chukua msichana wako mrudi, urudi kwenu, kwa sababu hii tabia amefuata yako. Inakuwaje ninasomesha msichana alafu asilete mahari kwangu? Hiyo siku nilipack kila kitu, mama aliniambia pack, nikaenda kuficha kwa kina Stavero, nikawa hapo na bangaiza tu kumwangalia baba. Baadaye nikaona baba hayuko siku iliyofuata, mimi nikahepa usiku saa 6 nikaenda huko kulala huko, na ndio nikaondokea huko nikienda Mombasa. Nikiwa huko napiga simu naulizia baba ako aje. Baba akawa mkali kwa mama, akamwambia mama, utarudi kwenu, msichana wako ako wapi? Mama alikuwa anamwambia unajua nani wasichana vile ulimkataza, labda amepata bwana akaolewa, mimi sijui. Baba akawa mkali, akawa mkali hivyo hivyo. Mama akaendelea kuvumilia akigombezwa, nikafikia maisha ya kuwa sister. Nadhiri za kwanza babangu alikuja, aliponiona nimevaa nguo za usista, baba alifurahi, alishinda hata mama. Hiyo siku nilikuwa nimelala, asubuhi kakangu alinipigia simu, mama ametuacha. Nilisikia uchungu. Mama ndiye alikuwa msiri wangu, alikuwa mwombezi wangu. Nilisikia uchungu sana, sina mama, na sikuwahi amini kwamba nitakuwa sista bila mama. Niliishiwa nguvu,